Mazee usikii sasa. Hapa kuna kijana mdogo wa miaka 45 anaitwa Douglas. Vile tunabonga saa hizi, Douglas mahali penye yako hana hii lip ya chini. Okay, iko wapi? Side chick wake alipita nayo. Sasa ile story yenye iko hapa ni ati huyu Douglas ni mtu mwenye Kanairo, ako na bibi na watoto. Lakini ile pande ingine ya Kakamega, huyu jamaa aliamua kukuwa mume wa wajane. Unaona jamaa unanyang'anya Yesu kazi. Huyu jamaa akachukua side chick huko hivyo pande za Kakamega, msichana mdogo sana, ako 38. Unanipata? Sasa huyu Douglas alikuwa ameingia ingia huko hivyo pande za Kakamega, juu yake akibonga anasema that wamekuwa na mangori na huyu side chick wake alikuwa ameenda mazee ndio waende wabonge wajue rada itakuwa ni gani. Wa wa wa. Kumbe sasa usikii mazee, after vile Douglas alifika huko, argument mazee kumbe haikuisha. Wakaleta na juu, wakaleta na juu, wakaleta na juu, sasa wakaingia na physical sasa, ile wengine hatari. Sasa huyu Douglas anasema that huyu side chick alimu overpower, akamfinya wengine ile mbaya. Sasa after vile alimpiga, sasa tunajua ni manduru manduru, majirani wakiwa kando si wanaanza kusikia ile mtaani kama kuna ngori. Sasa ni wakamkucheki, rada ni gani huku? Sasa wanakuja wanapata huyu Douglas mazee kidogo mambo yake imeshachemka. Sasa ni wamchukue wampeleke hospitali, nimeona inaitwa Manyala Sub County Hospital. Hapo hivyo ndio penye alienda akatibiwa, na mpaka sasa madaktari wa hiyo mtaa mwenye alikuwa duty ana confirm that indeed hiyo day kitu ili happen, alitibu huyu jamaa story ya lips. Na lips by the way ni kitu mtu anaweza wekwa, ama sasa huyo jamaa vile lips zake zimeenda like ni hivyo tu, hiyo mambo yake imeisha. Na bado sasa hiyo incident ikakuwa reported pande ya Manyala Police Station. Sasa ndio huyu jamaa Douglas apate usaidizi. Lakini sasa unajua wewe unaweza kaa hivi udhani ati story yangu iko hapo wapi? Okay, achani hiyo ingine. Mahali sasa penye story yangu iko ni mazee, amini usiamini. Sasa Douglas amechanganyikiwa juu amesha dischargiwa kutoka kwa hosi. Lakini sasa kitu inamshtua ni ataambia bibi nini? Lips wazee, hebu tuone nani ako na uongo ingine kali. Huyu jamaa anafaa aseme lips. Okay, lip ya chini ilienda wapi?